Crazy Rocket now available on PMBet.
Mpaka hivi sasa unavyonisikiliza ni kwamba Young Africans imetua nchini Misri tayari kwa dakika 90 ngumu dhidi ya Al Ahly. Lakini kabla ya kupaa kutoka Dar es Salaam, kocha Pedro ametamka maneno mawili ambayo yatawafurahisha mashabiki wa timu hiyo, akisema timu ya kutafuta ushindi wanayo, huku akitaka ushindi au sare ugenini. Jana alfajiri kikosi cha Yanga kikiwa na wachezaji 24 kiliondoka nchini kuifuata Al Ahly huko Misri. Wachezaji waliosafiri ni makipa Djigui Diarra, Aboutwalib Mshery na Hussein Masalanga. Lakini kwa upande wa mabeki wakiwepo ni Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Frank Assinki, Israel Mwenda, Kibwana Shomari, Kouassi Attohoula, Shadrack Boka pamoja na Mohamed Hussein. Wakati huo huo, kwa upande wa viungo yupo Mohamed Damaro, Musa Balla Conte, Duke Abuya, Maxi Nzengeli, Mudathir Yahya, Shahan Ibrahim, Lassine Kouma, Allan Okello na Pacome Zouzoua. Wakati kwa upande wa mastraika akiwepo Prince Mpumelelo Dube, Emmanuel Mwanengo na Laurindo Aurelio Depu. Lakini Pedro amesema ya kwamba wanajua kwamba wanakwenda kukutana na Al Ahly ambayo ni timu kubwa kwa rekodi, lakini kwa aina ya kikosi alichonacho sasa, Yanga inaweza kupambana na kikosi chochote kwa hesabu za kutafuta ushindi. Pedro amesema amefurahishwa na aina ya usajili waliofanya kwenye dirisha dogo, ambapo wamepata wachezaji ambao wametengeneza timu yenye uwiano sahihi kutokana na ubora wa wachezaji walioingia wakichanganyika na wale waliobakizwa. Yanga imesajili wachezaji watano dirisha dogo, wakiwemo kipa Hussein Masalanga, viungo Mohamed Damaro, Allan Okello na washambuliaji Emmanuel Mwanengo pamoja na Laurindo Aurelio Depu, huku ikiwatoa watatu kwa mkopo Dennis Nkane, Celestine Ecua na Mamadou Doumbia, ilhali Andy Boyeli aliyekuwa anacheza kwa mkopo akirudishwa Sekhukhune ya Afrika Kusini. Nikimnukuu anasema tupo tayari kukutana na Al Ahly ambayo ni timu kubwa na ngumu yenye rekodi bora Afrika. Tunaofuata tukijua taarifa zao, lakini jambo zuri ni kwamba tuna timu imara. Tumefanya usajili uliotufanya kuwa na kikosi kilicho na uwiano mzuri. Lakini ufahamu tu ya kwamba kesho siku ya Ijumaa Yanga itakutana na Al Ahly kwenye mchezo wa tatu wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika utakaopigwa uwanja wa Borg El Arab uliopo jiji la Alexandria nchini humo ambao unamilikiwa na jeshi. Timu hizo mbili zimelingana kwa pointi kwenye kundi B la michuano hiyo, zote zikiwa na pointi 4 baada ya kushinda mchezo mmoja na kutoa sare moja, huku Waarabu hao wakiongoza msimamo kwa tofauti nzuri ya mabao ya kufunga na kufungwa. Na Pedro alisema ujio wa wachezaji wapya na wale waliokuwepo umeongeza mshindani mkubwa, ambapo kila mchezaji ameongeza nguvu ya kupigania nafasi, hatua ambayo itawaimarisha kuweza kufanya vizuri. Hayo ndio maneno ya matumaini ambayo ameyatoa kocha mkuu wa Young Africans Pedro Goncalves, akiwapa neno la matumaini mashabiki ya kwamba huko kuna matokeo ya aina mbili tu yanaenda kutafutwa, ni aidha ushindi ama sare mbele ya Al Ahly. Wewe unaona hili likiwezekana kuwa asilimia ngapi? Tuandikie comment hapo chini, alafu nenda kajisajili pmbet.co.tz, kwa sababu hivi tunavyozungumza magari makali yanaendelea kutolewa. Jetour zipo zinakusubiri, lakini kuna Harrier pia zinakusubiria. Ushindwe wewe tu kubashiri kwa shilingi 500 tu kwenye kasino ya pmbet.co.tz.